Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, tukiwa kwenye kuangalizia aqwali za wanawachuoni ridwanullahi ta'ala alaihim kuhusiana na tanzihi llahi ta'ala anil makani wal jiha, leo tutaanza kauli ya al-allamatu Muhammad Mayyar al-Malikiyya, mwanachuoni huyu ambaye amefariki mwaka 1072, anasema fi kitabi Ardurri Thamin wal Mawridu al-Mu'in sharhu al-Murshid al-Mu'in ala daruriyi min ulumi ad-din للشيخ عبد الواحد ابن عاشور الأنصاري الأشعري المالكي رحمهم الله ما نصه. Anasema mwanachuoni huyu ya kwamba ma ahlul haqi, wamekubaliana wanachuoni wote wa haki. Qatiba, anasema ajmaa ahlul haqi qatibatan, wamekubaliana wanachuoni wote wa haki ala anna Allah ta'ala la jihata lah, ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana upande. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana upande. Fala fawqa la, hana juu, wala tahta, wala hana chini, wala yamini, wala hana upande wa kulia, wala shamali, wala upande wa kushoto hana, wala amama wala khalfa, wala upande wa mbele wala upande wa nyuma. Yani hii itikadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila mahala wala upande, hayupo juu, hayupo chini, hayupo mbele, hayupo nyuma, hayupo kulia wala kushoto. Ni itikadi ambayo wanachuoni wote wa Ahlus-Sunnati wal Jamaa wamekubaliana kwa Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande, kwa mujibu wa kauli hii ya mwanachuoni huyu radhiyallahu ta'ala anhu warda. Tuangalie kauli nyingine ambayo ni kauli Imamu Shafi'i, Al-Imamu al-Mujtahid Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, ambaye kazaliwa mwaka wa 150 na kafariki mwaka wa 204, ambaye ni mmoja katika wanachuoni wa salafu saleh, ambaye huyu ni imamu wa madhhabu ash-Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu warda. Anasema nini imamu huyu? Anasema innahu ta'ala, hakika yeye Mwenyezi Mungu mtukufu, kana amekuwepo, wala makani, hapakuwa na sehemu. Fa khalaqa al-makan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba sehemu. Baada ya kuwa yu Mwenyezi Mungu bila mahala na upande, kabla sehemu bila sehemu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba sehemu. Wa huwa ala sifatin azaliyatin kama kana qabla khalqi. Anasema Imam Shafi'i, ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuumba sehemu yupo vile vile alivyokuwa kabla ya kuumba sehemu. Ndio akasema wa huwa ala sifatin, na yeye yupo kwenye juu ya sifa al-azaliya, sifa ambayo sio na mwanzo kwa kwake, kama kana kabla khalqihi, kama alivyokuwa Mwenyezi Mungu akisifikana kabla ya kuumba kwake chochote. Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mahala, maana yake alikuwa kabla ya mahala. Hii sifa aliyokuwa akisifikana nayo kabla ya kuumba mahala, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo baada ya kuumba mahala. Habadiliki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema la yajuzu alayhi taghyiru fi dhatihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijuzu mabadiliko katika dhati yake Mwenyezi Mungu, wala fi sifatihi, wala haijuzu mabadiliko katika nini, sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa yake Mwenyezi Mungu al-wujud, ni kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa yake hii ya kuwepo, alikuwepo kabla ya mahala bila mahala, kabla ya upande bila upande. Hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo bila mahala wala upande. Hii ndio itikadi ya wanazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, na hii ndiyo itikadi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni mwanzo unaendelea kuzitaja na kuziangalizia aqwali za wanawachuoni ridwanullahi ta'ala alaihim ala tanzihi llahi ta'ala anil makan wal jiha. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.